21.
Hata zilipotimia, Hata zilipotimia siku nane, Siku nane za kumtahiri,
Safi. Safi. Za kufanyaje? Ehe. Walimuita,
Aliitwa jina lake Yesu, alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba yake.
nani? Kama Hebu mpe chombo.
Anayo.
Rafiki yangu, Yesu alifanywaje?
Naam. Alitahiriwa.
Mungu anaweza tahiriwa?
Hiyo ilikuwa
Nakuuliza, wewe umetahiriwa?
Sina kujibu.
Subiri, wewe umetahiriwa?
Mimi nakujibu, mimi nakujibu.
Wewe umetahiriwa?
Ndio.
Kwa hivyo unafanana na nani?
Na Yesu.
Asante sana. Na Mungu hafanani na kiumbe chake chochote.
Hapana.
Ulikuwa hujanijua? 23:19. Hesabu tumalize.
23.
Wewe unapinga rafiki yangu Biblia. Ndio msomi mzuri akasema to be a good Christian lazima upinge Biblia. Safiri baba.
Mambo ni ya hesabu.
Ndio.
23:19.
Ndio.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu Ajute.
aseme wala si mwanadamu ajute. Mpe.
Anayo.
Biblia inasema Mungu si Na Yesu ni
mtu. Yesu si mtu.
8:40 Yohana.
Yesu alitumwa.
Hebu mpe maiki. Imeandikwa tu hapa yani.
Ai,
Wewe usilete mzaha kwa meza.
kwani uliambiwa hakutumwa? Ni mtu anatumwa.
Wewe mimi nimekuuliza Mungu si mtu, Yesu ni nani? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Lakini sasa
8:40 inasema, lakini sasa, lakini sasa munatafuta, munatafuta kuniua, kuniua mimi mtu ambayo niliwaambia ukweli, niliyoyasikia kwa Mungu, kwa Mungu.
ndiyo mnatafuta safi kuniua, safi mimi, mimi ambaye niliwaambia kweli, nilisikia wapi? Mpe. Kumbe Yesu anasema yeye ni nani?
Hayo maneno yalikuwa ya nani?
Mpe arudie.
Maneno yalikuwa ya nani?
Maneno ni ya Biblia.
Rudia.
Inasema 8:40
Ndio. Inasemaje? Wewe mpe maiki kwanza mzee, mpe maiki. Wewe Martin, andiko inasema mwasemaje? Anayesema mwasemaje ni nani? Ni Yesu sio Yesu? Ni Yesu sio Yesu? Ulikuwa hujaiona hiyo pia?
Yesu akasema, amini.
Hey. Wewe unasoma vyako.
Kwingine, hiyo ni yako sasa. Lakini sasa munatafuta, munatafuta kuniua mimi, mimi mtu, mtu.
Ndio. Hey. Ndio. Nani? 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 Mpe. Mpe. Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Na Mungu sio? Na Mungu sio?
Sisi ni watu, ni mfano wa Mungu.
Sisi ni yako hiyo. Nakuuliza hivi, Mungu sio?
Yeah. Adamu alikuwa nani?
Alikuwa mtu.
Adamu ni mtu.
Adamu ni mtu. Ndio.
Mungu akamlaza Adamu. Mungu akaumba mtu mfano wake.
Hebu subiri. Hebu subiri. Subiri wewe Martin. Martin, ujanja sitaki, mpe huyu.
Baba, Sio ujanja. Anajibu swali haulizwi, ile anaulizwa hajibu. Sasa nashangaa. Hey.
Hebu mpe huyo Martin.
Haya.
Hebu mpe tumalizane naye huyo Martin.
Haya.
We Martin.
Naam.
Kumbe tuwa hii kiwanja leo Biblia imekiri Yesu sio nani?
Yesu sio.
Sio Mungu. Sawa. Na si mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Andiko gani? Subiri, subiri, subiri.
Biblia imesema ni mwana wa Mungu.
Hapa tunataka ushahidi.
Yeah.
Sikiliza, nisikilize vizuri.
Yeah.
Kujitetea kanisani, mimi msikitini. Habari magazetini, statement police station. Hapa ni maandiko.
Yeah.
Unayo aya Yesu ni mwana wa Mungu hauna?
Mwana wa Mungu nimesoma.
Unayo gani?
Nimesoma yenye ulikuwa umesema tusome.
John 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Mwanawe wa pekee.
Imetaja Yesu. Imetaja Yesu, usiongeze Martin. Yaani hapa usiongeze chochote. Imetaja Yesu, ijataja. Eh? Martin, mimi ndio nacheza na wewe mpira, ule ni shabiki, wachana na yeye.
Naam.
Na kuuliza hivi, andiko inasemaje?
Yeah. Maandiko imesoma Yesu ni mwana wa mali, nimesoma juu.
Hiyo mwana, subiri kidogo.
Eh?
Andiko ya John 3:16 imetaja Yesu, ndiyo ama hapana?
Haikutaja jina la Yesu.
Asante. Inasema mwanawe wa nini?
Mwanao wa pekee.
Wa pekee, kuna wa pili
Anzia 14.
Hapana,
eh?
14.
hapana,
Kwa hivyo ukisikia wa pekee hakuna mwingine, na tukipata mwingine
hakuna mwingine,
Wacha tumjue, anzia 14 ni mzuri sana. 14.
eh?
Hapo hapo.
eh?
Hakuna mwingine, eh?
Sijakuita na kuuliza, na tukipata mwingine
Hakuna mwingine.
Hapo hapo.
31:9 Yeremia.
Unaona hapo hapo. Mzuri.
Ya mambo ni ya Yeremia 31.
Alafu Wakristo tafadhalini, msiongeze maandiko ya Biblia venye iko hivyo hivyo.
Sikiliza 31:9.
Tatizo ni nini? Sikiliza wewe.
Tena uone na macho yako.
Ndio.
Hii ni kitabu cha Yeremia 31 alafu 9.
Aha. 31:9.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajukwaa.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Ndio.
Maana mimi
Safi. Ni nani? Ni nani?
ni baba wa Israeli, na
Safi. Ni nani?
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ni nani? Mpe.
Anayo
Kumbe tumepata mtoto wa Mungu wa kwanza ni nani?
Israeli.
Sawa.
Yeah.
Yesu atakuwa wangapi?
Yesu ni mwanawe pekee wa Mungu.
Sinakuuliza na huyo ni wangapi huyo?
Yeah.
Ni wa kwanza, sawa?
Israeli.
Subiri. Ibrahimu ni firstborn wa nani?
Ibrahim.
Ibrahimu ni firstborn wa nani?
Ati
Kwani mzee unasoma Biblia yenye uoneshi huyo kijana? Hebu muoneshe hiyo andiko umesoma. Hebu muoneshe huyu. Ndivyo hivyo tu. Vumilia mzee. Namuona daktari wa usafi ameshafika hapa na mambo ya sadaka.
naona sana baba.
Safiri baba. Ndio.
Mkurugenzi mkuu pia yuko.
Aha.
Na inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajukwaa.
Ndio. Aha. Safi. Nitafanyeje? Safi. Safi. Hawatafanyeje? Hawata. Safi.
Maana mimi ni baba wa Israeli,
Mimi ni nani? Yaani wewe Martin ukisikia baba kapito leta Mungu. Twende.
mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzali wangu wa kwanza, wa kwanza, wa pili mteja.
Ndio. Na Efraimu ndio. Ndio. Wa pili mpe. Kwa hivyo firstborn wa Mungu ni nani?
basi Bwana wa Mungu ni Yesu.
Ndio. Hiyo andiko imesema Yesu.
Kwani
Inachoma injili ya Yesu inachoma.
Hebu tuulize ndugu yetu, hii aya imesema ni Yesu ama ni Ibrahimu?
Mpe huyo. Ndio firstborn wa nani? Mpe huyo.
Kwani nimestuka mpaka akili.
Hata umestuka mimi najua.
Anasema ameshtuka mpaka akili inaanza kupotea.
Wacha nimletee Kariuki swali safi hapa. Mkristo wa kweli.
Usishtuke sana.
Mkristo wa kweli. Yaani hao wote ni Waislamu, mashaallah. Ainonywete. Ainonywete amaru.
Asante sana.
Njugo cha ongwana.
Lugha ya nyumbani babu.
Naenda kwa ni mwako.
Asante sana.
Na uangalie kama tuko wawili ama watatu.
Huyu hata ni zaidi ya wawili.
Huyu hapo zaidi.
Mkristo wa kweli. Na kweli wewe, nyinyi wote ni Waislamu. Wewe ndugu yangu ni Muislamu. Njoo.
Dada. Huyu dada wa peace hapo kwa huyu mwingine.
Dada njoo. Ha?
Huyu mwingine.
Oh, hiyo kamera angalisha kwangu. Njoo sister. Anasema anaogopa kamera. Njoo. Njoo sister. Njoo, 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 njoo. Teremkia hapa tu. Pisha. Njoo in the name of Jesus. Come sister. Come.
Hao wengine.
Come out. Come sister. Sister njoo. Njoo, njoo, njoo wewe. Kwanza umevaa vizuri kabisa. Yaani wewe ni kitambaa tu tumebakisha kukupa kwa Muislamu. Njoo. Njoo sister. Oka nikio retigira oka. B. Hebu salimia ule mzee pale kidogo. Hiyo kiti hiyo. Iweke vizuri. Martin ameingia mitini. Oh. Hebu msaidie mzee Petri. Sister tuko iwe na kie. Sio mimi, kataa Biblia wala mimi sina matatizo dadangu. Ama uamini hiyo Biblia, hebu mpe hiyo Biblia mzee. Huenda akadhania tumekuja nayo hapa.
yetu.
Ni verse gani unasomaga kanisani isomewe saa hii?
Anasema ni yetu.
Oh, ni yetu.
Ni yetu, ni yao.
Hebu mpe nimwage mimi.
Haya.
Nimwage. Sister, Mimi nataka nikuage nikuletee mzee akupeleke taratibu. Mimi mbio yangu uwezani nayo. Mzee, hebu chukua Biblia.
Uwage vizuri tu.
Chukua Biblia hiyo.
Haya,
Chukua Biblia na maiki mzee. 12:29 Marko, mkaribishe mzee. Yaani salamu hapo ndio namuachia hivyo hivyo.
12.
29 Marko.
Mambo ni ya Mariko 12:29.
Ndiyo kama charani. Ndiyo.
Sijali baba.
Sister, mimi nilijua wewe hujui. Umepanda gari pande ya mbele na utaumia.
29 inasema, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo. Ehe. Eh. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Na ya pili ni gani?
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Sasa mimi rafiki yangu Charity, napenda rafiki yangu kama nafsi yangu. Ngoja mzee akuja kusafirishe, yani uingie msikitini. Mimi nataka tu akupe mahali. Ah, subiri subiri, usiende.
Binti wewe kimbia.
Umekimbia. Hebu mzee silimisha huyu mzee huyu walika yako.
Haya.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu wainue mkono. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Sijui wewe dada ndugu yetu naitwaje?
Mimi naitwa Daudi.
Daudi, asante sana. Ulikuwa unatakaje bwana Daudi?
Jinsi vile umeelezwa na Sheikh, vile vile
Naam. Unataka kuwa Muislamu. Asante sana. Umelazimishwa na mtu ama
ni hiari yangu.
that's your personal opinion? Asante sana kwa sababu kitabu chetu cha Kiislamu ama Korani yetu imesema hakuna kulazimisha mtu katika dini. Najua watu wengine wanasemaga watu wanalazimishwa waingie Uislamu. Hebu soma hiyo andiko kwanza, Ali kwanza kabla sijamsilimisha. Korani 2:256.
256.
Sisi Waislamu hatulazimishi mtu awe Muislamu. Kama mimi kwetu nyumbani tuko Waislamu wangapi? Na sisi zote ni wakusilimu. Mimi, dada yangu na wasichana wako wawili. Kwa hivyo tuko watu wanne. Hatujalazimishwa na mtu, tuliingia kwa hiari yetu. Kwa hivyo wale wanaambia na watu huko nje, wao watu wanalazimisha watu, hakuna kulazimisha mtu. Soma hiyo andiko.
Inasema hakuna kumlazimisha, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha kuwa Muislamu, hakuna mtu anakulazimisha. Mtu ni uongofu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu, basi anayemkataa shetani.
Ndio. Tulia hapo tu. Tosha hapo. Kwa hivyo hiyo iko sawa kabisa. Sasa chukua microphone sasa. Sasa usilimu haina maneno mengi, ni maneno natamka tu. Unasema Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi kwa haya maneno machache tu unakuwa Muislamu. Hakuna mambo ati nini kama nini ama nini, sijui ubuku appointment ya kusilimu. Hapo hapo tunamalizana. Sasa utavunja kidole namna hii. Shika mic na hiyo ingine, alafu hii kidole ingine fanya namna hii. Hii ingine shika hivyo. Utasema maneno yangu. Naongea maneno ya Kiarabu kidogo au tafsiri kwa Kiswahili, sawa? Sema ashhadu,
Ashhadu,
ashhadu
ashhadu an la ilaha illa lahu
an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu
wa shahadu anna Muhammad
anna Muhammad rasulu la.
rasulu la.
Sema lakini kwa moyo. Sema na Kiswahili sasa. Ndio hiyo hiyo tunaongea kwa Kiswahili sasa.
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo. Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo,
Na kutamka kwa ulimi yangu
kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na kila natamka kwa ulimi na kusema kwa moyo wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Natamka kwa ulimi na kusema kwa moyo wangu ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu na Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na nimeamini. Basi kisha maneno. Ndio hiyo maneno tu. Just very simple and clear.
Jina lako lita
Just say shahada, wewe ukishakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu, mtu Qurani inasema mtu akishasilimu Mwenyezi Mungu anamsamehea dhambi yote. Yote unasamehewa kabisa. Kama ulikuwa sijui umeibia mtu, umefanya nini, umefanya nini, Mwenyezi Mungu huwa anakuhesabia wewe umesamehewa. Hiyo ndio Qurani inasema. Ukimaliza kuwa Muislamu ndio hivyo. Sasa Uislamu kuna majina mazuri wewe ukitaka. Majina ni ya kujuana. Ni ya kujuana, yaani majina ni ya kujuana.
yake
Ile jina yako original ya nyumbani unabaki naye. Kama mimi naitwa Hassan, lakini ya nyumbani Kariuki inabaki pale pale tu. Sasa hii Hassan ndio ukioniona unajua ule ni Muislamu, naitwa Hassan. Lakini sasa nikiwa majina mengine unaweza kuwa na shuku na wale wengine. Ni ya kujuana tu majina tu. Kwa hivyo na tunapeana majina. Majina ya Kiislamu ina maana yake. Sana sana tunapenda kupeana majina ya manabii. Unaweza unaona mtu anaitwa Ibrahimu, mwingine anaitwa Musa, mwingine anaitwa Yahya, mwingine anaitwa Ayubu, Daudi, Suleimani ni Solomon.
Daudi, Daudi,
Ndio hivyo hivyo hivyo. Isa ni Yesu, Muhammad ni yule mmoja. Sasa sio ungetaka jina gani la Kiislamu?
Daudi yake tu,
Ungetaka jina gani la Kiislamu leo naona? Wacha nikutajia manabii. Uniambie kama utachagua kwa manabii. Wacha nianze na nabii wa kwanza, Adam. Nabii wa pili alikuwa anaitwa Idris. Idris ndio Henoko. Nabii wa tatu Nuhu. Nyinyi mnamuita kule wale wanamuita Noa. Wa nne Ibrahimu, wao wanamuita Abraham. Wa tano Musa. Musa, Daudi, Suleiman, eh? Unaona? Isa na Muhammad.
yake ni Daudi.
Na Yahya ni Yohana Mbatizaji. Lakini Daudi umechagua jina mzuri kwa sababu ni mfalme Daudi. Kwa Kiislamu tu anaitwa Daudi. Kwa hivyo wewe hakuna jina lingine. Mimi naona hiyo jina liko sawa. Anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme na ni katika wale wafalme walikuwa wakubwa katika dunia hii ambao wameweza kutawala hii dunia. Kwa hivyo alikuwa ni mfalme na alikuwa Mwenyezi Mungu anampenda sana kwa sababu alikuwa anafuata katika njia ile ya taratibu kabisa. Kwa hivyo utakuwa unaitwa Daudi, alafu hiyo jina ingine itakuwa utaongeza jina lako hiyo la nyumbani. Na Uislamu ni kusoma, na kama umesilimu leo na pengine uko na mke nyumbani, usimlazimishe awe Muislamu. Wewe tabia yako itafanya ataona pengine umechange. Najua sio Waislamu mambo mengi hatufanyi. Kama sisi Waislamu kunywa pombe hatukunywi pombe. Unaona? Pombe sisi hatukunywi. Umeshaona Muislamu na kazo anakunywa pombe? Labda avae nguo ya kawaida, ajificha fiche huko wa kona kona, lakini na ni moja moja tu, si wengi. Ni ngumu sana. Waislamu sisi hatukunywi pombe, hatufanyi mambo machafu, tumekatazwa kufanya mambo machafu. Ndio naona tunapewa tuoe bibi wawili ama watatu. Badala ya kwenda kufanya uchafu uchafu huko nje, Mungu anakuambia oa mbili kama unaona mambo haiendi sawa. Unaona? So Waislamu mambo mengi huwa tunakatazwa. Na ukiona Muislamu anafanya makosa, usichukue dini yote ya Uislamu inafanya makosa. Huyo ni mtu mmoja tu na makosa yake. Hata ukiona mtu anafanya mambo mengine ambayo haikubaliki katika dini, usiseme ni Waislamu wote, hapana. Waislamu wako wazuri sana. Kama vile hata dini zingine ya Wakristo utapata kuna Wakristo wazuri sana. Hivyo hivyo hivyo. Sasa nafikiri ni sawa mpaka hapo, sawa? Na utasoma, unakaa area hii. Basi mashekhe wako hapa, mashekhe wako hapa, utaongea na watu wa msikiti, utakuwa unafanya nini?
Huyu huyu amchukue.
Kwa hivyo nafikiri wako hapa wengi sana, imamu yuko, mwalimu yuko, kwa hivyo itakuwa sawa sawa.
Kidogo ustadhi.
Sasa naam.
Wenyeji, sisi tumefanya kazi yetu, tumefikishia na amesilimu. Sasa nyinyi wenyeji, ni jukumu lenu kupokea mgeni wenu. Wenyeji.
Esther nani?
Esther Mwita.
Mwiki.
Mwita.
Mwita.
Eh.
Karibu sana katika mkutano wetu. Ni swali gani ungetaka kujua kwa Waislamu ama ni makosa gani unaona tunafanya yatoboe leo? Toboa kabisa hapa, usiogope, usiogope mtu yoyote. Yale makosa unaona tunafanya, toboa, sema, ima tuweze kuirekebisha ama tujue vile tutafanya.
Eh.
Swali la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi swali tu nilikuwa ninauliza.
Ndiyo madada yetu.
Mnahubiri mnasema Mohamed na Yesu walikuwa wote mitume.
Ndiyo.
Lakini mbona injili zenu ni kama ni campaign?
Mna kampeni Muhammad na Yesu. Kwa nini msihubiri injili watu waende mbinguni vile tunahubiri injili ya Yesu watu waende mbinguni na Mungu ni mmoja? Kwa nini mnahubiri injili zenu mkipinga Yesu peke yake? Hakuna siku utapata Mkristo amesimama akikampeni, msiabudu Muhammad, msiabudu Muhammad. Sisi tunajua wote tunahubiri injili ya kwenda mbinguni, Mungu ni mmoja. Kwamba mhubiri injili watu waende mbinguni, si kupinga Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo mimi nampinga Yesu.
Injili kutoka ulianza tu ni Yesu, Yesu.
Naenda taratibu tu. Mimi hata siongee mambo ya Yesu. Tangu niingie hapa, taratibu tu dada yetu. Tangu niingie hapa, nimetaja tu Yesu ni mtume na Muhammad ni mtume.
Na Muhammad ni mtume.
Mtume. Ndio nimetaja hiyo. Sasa unasema sisi tunapinga Yesu.
Unasema Yesu si mwana.
Ngoja kidogo. Kati ya mimi na wewe, nani anampinga Yesu?
Ni nyinyi. Kwanza mimi hakuna siku nitasimama crusade nikipinga Muhammad.
Ni sisi eh? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Hakuna siku.
Mpe huyo mic sasa. Unaenda tena. Unaenda. Wewe tena unaenda. Tunataka tuangalie kati ya yeye na mimi mpinga Yesu nani? 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Inasemaje? Yesu akamwambia nenda zako.
kufungulie.
Fungua.
Asante.
Mama hii zinakuwa kwa kichwa.
Makame.
Anasomewa Offred, anasema mpaka afungue.
Ana haki ya kuuliza.
Sisi hiyo Biblia, mimi nilikuwa Mkristo, hii Biblia iko hapa. Iko pande hii, iko pande hii, na pande hii ni Korani, na hapa katikati ni mambo yangu.
Haya. Kabisa. Ambaye huyawezi.
Kabisa.
Haya.
Nataka uangalie, usiseme tumeruka. Wakristo wako hapo muangalie, hata hao wanaume wako hapo wasome. Someni na yeye. Soma hiyo 10. Huo ni Yesu anaongea.
Ikibadilika vile nimesema, ujue nimekosea.
Soma.
Dakika 10 bado. Bado dakika 10.
Sawa.
Endelea haraka.
Inasema kwa maana 4:10 4:10.
4:10 Mathayo.
Kwa maana
4:10 Mathayo.
Ni Luka.
Mathayo 4:10.
Mathayo, sorry, oh. Ai.
Hey, naye mzee Ali.
Usijali baba.
Kompyuta imeingia virus.
4:10 Mathayo.
Click click click.
Usishangae baba.
Ndio hivyo.
Haya ndio hii. Mimi nataka ushike na mkono yako.
Soma.
4:10. Sawa. Tafuta aya ya 10 hapo.
4:10 Mathayo.
Angalia vizuri. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa maana fanyaje? Aya, mpatie microphone.
Iko sawa?
Ngoja kidogo, mimi ndio nimetoa andiko. Yesu anasema alimwambia shetani, wewe nenda kabisa, kwa maana imeandikwa umsujudie nani?
Mungu si Muhammad.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Muhammad atusujudii Muhammad.
Tuona sasa
Atulia, atusujudii Muhammad wala Yesu. Yesu anasema imeandikwa umsujudie nani?
Mungu.
Wewe tangu uzaliwe umeshawahi kusujudu?
Na mimi sijauliza swali kuhusu shetani na nimeuliza mbona mnapinga Yesu?
Hapa angalia, angalia, angalia. Tunaangalia nani mpinga Yesu. Yesu mwenyewe kwa makauli yake, maneno ya mdomo wake, anasema hiyo maneno imeandikwa kwa Mungu, umsujudie nani?
Nimsujudie Mungu.
Wewe tangu uzaliwe umeshawahi kusujudu?
Sina msujudu vile mnamsujudu.
Mnasujudu aje?
Siwezi onyesha.
Haya, wewe mwanaume, wewe mwanaume, hebu mpatie microphone.
Siwezi onyesha.
Hebu mpatie microphone. Mpatie mwanaume. Habari yako ndugu yangu? Unaitwa nani? Evans. Weka maiki hapa. Weka maiki hapa hivi. Wewe Yesu. Nimewauliza tangu wazaliwe nani ameshawahi kusujudia Mungu? Nini kwanza maana ya kusujudu? Nyakati wa pili 7:3. Nataka sasa ufahamu maana ya kusujudu ni kufanya nini?
Mambo ni ya nyaka.
Soma.
7:3. Nyakati wa pili 7:3 inasema.
Nataka muangalie hapa Kristo na usikize maandiko vile inasomwa. Ehe.
Inasema.
Ehe.
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Hapa ni Waisraeli wote, hakuna mmoja alikuwa amebaki nyumbani, wote walikuwa kiwanjani, wote pamoja. Ehe.
uliposhuka ule moto Utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Wakawa ikafanyaje? Ehe. Ehe. Sikizeni sasa, wakasujudu kivulivuli.
kifulifuli hata
Nchi ni wapi?
nchi sakafuni, wakamwabudu Mungu.
Nchi ni wapi? Nchi ni wapi?
Hapo chini
Kumbe walikuwa wanaweka uso wao wapi?
chini.
Nikawauliza, nani ameshaiweka uso wake chini? Kama nyinyi ni wa kweli, kama mimi si ndio wao walisema sisi tunapinga Yesu. Nataka mpatie microphone.
Haya,
Yes, free.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua swali nimeuliza hujanijibu. Kusujudu tunaabudu hata sisi Mungu kwa magoti na kupiga magoti chini.
What andiko gani?
Swali langu lilikuwa mbona mnapinga Yesu na ubidii?
Ngoja kidogo. Unajua ukiongea kama uongee kama mimi. Wewe mimi naona wewe ni mwinjilisti. Kama unaongea toa andiko ndio watu waende wakasome nyumbani.
Yaani ulisema niulize swali.
Swali
Mbona mimi sijaisimama kurusedi nikihubiri Muhammad si msiabudu Muhammad si mwana wa Mungu si nini? Ninasema watu waokoke waende mbinguni.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hivyo na wewe unaleta stori zingine.
Ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Sasa umezua tena mambo mengine.
Ende hiyo.
Umezua mambo mengine.
Tuhubiri Injili.
Taratibu, taratibu tu. Taratibu. Mimi naendelea taratibu.
Siku za mwisho kila mtu atasimama.
Najua wewe ni mama yetu, wewe ni mama yetu, nakupeleka pole pole. Sitaki kupeleka mbio. Wewe umeokoka.
Hakimu ni Mungu, hakimu ni Mungu.
Ngoja kidogo. Umeokoka. Wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Umeokoka. Wewe na Biblia nani kweli?
Mimi sijui kuna siku inakuja yenye Mungu mwenyewe atajua.
Haya mpatie. Haya mpatie. Haya mpatie. Mpatie.
kama hujui unafundishwa.
Ndio nikakwambia mama yetu, wewe na mimi mpinga Yesu ni wewe, sio mimi.
Ai, na unaenda. Ai, na ameenda.
Amesema swali ya kuokoka. Soma hiyo andiko, soma siwache. 19:23 Mathayo.
19
Andiko la mwisho.
19 23 19 23 ina simu. Pole pole tu baba. 29 19.
Ama uache
Yesu akamwambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
akamwambia wanafunzi wake. Kumi na Ndio.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Kaambia Ndio.
Wanafunzi waliposikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasemaje? Sikizeni maneno ya Yesu. Hii swali ya kuokoka haikuanza hapa. Wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu, sisi tumeacha hii vitu yote ya dunia, manyumba, ghorofa, tukufuata wewe. Kila siku tuko na wewe huko, ukienda sio Galili tuko na wewe. Tutapata nini siku ya mwisho? Yesu akawaambia, ni rahisi ngamia kuingia katika tundu ya sindano. Maliza andiko.
Yesu akawakazia macho
Kwanza Yesu wakati aliulizwa swali la kuokoka, alikaza macho. Na hiyo kukaza macho ni nini hiyo? Maliza.
akawaambia,
Kwa wanadamu.
kwa wanadamu hilo kuokoka haiwezekani.
Sasa wewe, mama amekwambia ameokoka.
Anatudanganya.
Sasa hii ndio nikasema kuna mtu anapinga Yesu na mwingine apingi Yesu. Mimi naonekana ndio napinga Yesu, kumbe mimi ndio namfuata na yeye anampinga. Mpatie huyo microphone. Huyu wa kwanza alikuja kwanza.
Haya, karibu sana.
Mpatie mwalimu mwingine amalizie. Bado dakika 5. Hawa kama watakosa mic wataongea kesho. Kwa sababu time imekwisha. Haya, nani unaitwaje?
Naitwa Lina.
Patiana.
Orina. Orina, habari yako?
Nzuri sana.
Karibu katika mkutano.
Asante.
Uko na swali?
Bado nane.
Sina swali,
Bado nane.
yale nilikuwa naye nimeyapata, nimeyapata, nimeridhika na nimeamua
Umeyapata yote kabisa?
Hapa na tatu.
nimesilimu.
Umeamua kusilimu? Takbir! Takbir!
Patiana.
Takbir! Haya, sasa naomba mwalimu wangu mwalimu Anwari, alafu ungekuja hapa uweze kumsilimisha, alafu unaweza pengine utajibu hiyo swali ya huyo jamaa, alafu kuna vitabu ambazo ni za comparative, yaani ya hii dawa tunafanya, tunaambia Waislamu. Kwa hizo vitabu ziko, naenda kuchukua pale, ule anataka ataniona hapa kando tu. Kwa hivyo vitabu mzuri sana zinafundisha hii mambo hii ya dawa hii tunafanya. Kwa hivyo niko pale, nitachukua pale, alafu ule anataka atanifuata mimi inshallah. Haya, naomba Anwar, naomba huyu ndugu yetu anataka shahada inshallah,
Haya, yule anayetaka kusilimu aje karibu, yule anayetaka kujiunga na Uislamu, yaani yule anayetaka kuwa mmoja wa Waislamu, anataka na yeye akuwe Muislamu, akuje karibu. Ndugu yangu, nataka kuwa Muislamu mwenyewe, umependa au umelazimishwa na mtu?
Ndio, nimependa kabisa. Nimependa kabisa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, ishike kwa mkono wa kushoto, kulia onyesha moja, kuonyesha Mungu ni mmoja, sawa? Sema ashhadu an la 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 ilaha illa Allah.
Ashhadu an ra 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 iraha ira Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad
Ashhadu an ra ira ira wala wa ashhadu anna Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimisha ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislam, takbir. Na nashuhudia kuwa Isa Yesu ni mja kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kuwa Isa Yesu ni mja kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Takbir. Sasa Allah amekuongoza, ushapata hidaya, wewe ni Muislamu.
Asante.
Hao ni wawili sasa washaingia katika Uislamu. Ungependa jina gani? Majina yako mengi ya kujuana. Kuna Hussein Hassan, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa, kuna Ibrahimu, kuna Ismaili.
Anwar. Anwar.
Hizo ni majina ya Kiislamu. Ungependa jina gani?
Musa.
Musa. Takbir. Basi utakuwa unaitwa Musa. Basi kuna mtu anataka kuwa Muislamu?
Haya, adhana adhana baba.
Anyone anataka kuwa Muislamu? Atakuja msikitini. Kama kuna mtu anataka kujiunga na Uislamu atakuja msikitini. Nafikiri mkutano unaishia hapo, na kesho Mungu akipenda tunaendelea, na anayetaka maswali kesho aje aulize mapema kabisa. Shukran jazila wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Waislamu wa hapa.
Allah.